Baada ya ibada kanisani All Saints Cathedral, Odinga alifululiza hadi ukumbi wa Bomas. Dakika chache kabla ya saa 5 asubuhi, Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua walifika ukumbi wa Bomas.
Welcome, Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Waliandamana na wafuasi wake waliofika kumsindikiza na kuwasilisha stakabadhi zake za kuwania urais kwa IEBC. Hatimaye Chebukati akatoa tangazo lililosubiriwa kwa hamu.
The documentations are in order, and I approve the nomination of Raila Odinga as a presidential candidate for the elections slated for 9th August 2022.
Kinara wa Azimio anataka vyombo vya habari kuruhusiwa kufanya kazi bila kuhujumiwa. Hata hivyo, anadai kwa sasa hana utata na vyombo vyovyote vya habari.
And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you, whatever they do, but that is their freedom of expression.
Wasiwasi wake mkuu ni iwapo tume ya IEBC ipo tayari kuandaa uchaguzi huru na haki na wenye uwazi.
We want Kenyans to be able on the 9th of August to freely express their will, to speak clearly that this is what the Kenyans want.
Kwa wafuasi wa wanasiasa, ana wosia mmoja kuhusiana na zogo la kuharibu mabango ya wapinzani wao.
And I urge our supporters not to interfere or to try to defecate any billboards or publicity material belonging to our opponents. I'm calling them opponents, not enemies, because this is just a democratic exercise.
Saitabao Ole Kanchory atakuwa wakala mkuu wa Odinga katika uchaguzi wa Agosti 9. Naibu gavana wa Nyeri Caroline Karugu, mkurugenzi mtendaji wa ODM Oduor Ong'wen na wakili aliyehudumia Odinga kwa muda mrefu Paul Mwangi watakuwa manaibu wa Kanchory. Odinga ameteua Isaya Kindiki ambaye ni ndugu yake seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki kuwa mmoja wa watakao kuwa naibu wa Saitabao Ole Kanchory. Kithure Kindiki aliteuliwa kuwa wakala mkuu wa naibu rais William Ruto. Odinga hapo kesho anatarajiwa kuzindua manifesto yake katika uga wa Nyayo. Martin Opio, K24 TV.